E bana, tena hapa Botswana katika mji huu wa Francistown tuko na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokea maeneo tofauti tofauti. Bana, vipi ndugu yangu?
Ah, safi safi ndugu yangu, kama kawaida.
Kama kawaida, mambo mazuri.
Mambo safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Ah, mimi kwa jina naitwa George.
Joje bana, wewe umetokea hapa hapa Botswana,
Mimi nimetokea zangu Cape Town, South Africa ya.
South Africa. Tuambie safari ilikuwaje kutokea South Africa?
Ya, safari ndo hivyo, Mungu katusaidia, tunashukuru tumefika salama kutoka South Africa Cape Town hadi hapa Botswana. Ya, tumefika salama, Mungu atusaidia. Tumekuja kuisupport timu yetu ya Simba. Katika mchezo uliopita tujapata matokeo mazuri. Mchezo huu tunamwomba Mungu atusaidie, wachezaji wapambane uwanjani na mashabiki ndio kama sisi inabidi tuhamasishe wachezaji wetu wapate matokeo mazuri kwa kusupport timu yetu ya.
Kwa safari tangu mnaanza, nini ambacho kiliwavuta kwamba sasa tunatakiwa kutoka Cape Town South Africa kwenda Botswana kwenda kuiunga mkono timu yetu?
Ah, ndo hivyo sasa, tunajua tena ushabiki wa mpira bwana. Ya, ushabiki wa mpira ndo hivyo bwana. Mungu ndo hivyo katusaidia. Ndo tumefika, ndo hapa tumefika salama. Inabidi tuje kuisupport timu yetu ya.
Kwa matokeo ambayo mliyapata mechi iliyopita, mna wasiwasi wowote kwenye mechi hii?
Ah, hamna wasiwasi, mpira dakika 90, hamna wasiwasi, mpira dakika 90. Dakika 90 itapoisha ndo tutajua matokeo kama tumevuna alama chanya au tumepata hasi.
Kwa namna ambavyo unawafahamu Jwaneng mechi yao ya kwanza wao walishinda dhidi ya Wydad, pengine wanaweza kuwapa mchezo wa namna gani?
Ya, mchezo hautakuwa rahisi kutokana wao wapo nyumbani, watajivunia kwa sababu mashindano ya kimataifa unatakiwa upambane sana ukiwa home ground. Ya, unatakiwa upambane sana kupata alama tatu. Ya, ndio hivyo, unatakiwa tupambane wenyewe, tutapopata chochote kitu Mungu atasaidia. Sema tumekuja kutafuta alama tatu. Ya, tunamwomba Mungu atusaidie tupate alama tatu katika mchezo wa leo. Ya, wachezaji wapambane. Ya.
Lakini naamini mchezo utakuwa mgumu.
Ya, mchezo utakuwa mgumu, hamna mchezo mwepesi, hamna mchezo mwepesi. Mchezo mwepesi ni dakika 90 zitapoisha ndio utajua pale umelamba alama zako tatu, umepata moja au hujapata kabisa, ndio utajua mchezo upo vipi.
Kwa maana ukipata ushindi wa alama tatu, maana yake unasema mchezo kweli umekuwa upande wangu.
Ya. Ya, mchezo upo katika upande wako. Ya, kama hujapata alama tatu ndio hivyo, game imeenda 50-50. Ya.
Kwa namna ambavyo mnaingia hivi leo, wewe mwenyewe binafsi matumaini yako yakoje?
Ya, matumaini ni ushindi tu. Hamna shabiki ambaye ana hatu support timu yake kuto kupata ushindi. Matumaini ni ushindi tu. Ya, kupata alama tatu. Ya.
Neno lako la mwisho ni lipi sasa kuelekea kwenye mchezo wenyewe? Tumebakiwa na muda mchache kidogo kuelekea uwanjani.
Ya, neno langu la mwisho ni wachezaji, tuhamasishe wachezaji kupambana uwanjani. Ya, wamsikilize maongezi ya mwalimu ya kocha. Ya, wapambane uwanjani tupate alama tatu, turudi zetu Dar es Salaam tujue tunafanyaje.
Bana, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.